Habari yako ndugu mtazamaji wa Lokoma TV. Hichi hapa ni kipindi chako pendwa kabisa cha Lokoma Sports ambacho kinakujia hapa hapa Lokoma TV. Mimi hapa ni David Chilongola pale Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Unaweza kunipata kwa jina la Chilo David 14. Lakini pia usisahau kufuatilia kurasa zetu Instagram @Lokoma TV, YouTube @Lokoma TV. Share, subscribe, like na kucomment. Lakini pia TikTok pale tunapatikana kwa jina la Lokoma TV. Nipo hapa kukuhabarisha habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa, hususan kwenye michezo, yani football, mpira wa miguu, ngumi, boxing pamoja na basketball. Yes, miongoni mwa habari ambazo tunazo leo za kitaifa ni pamoja na mnyama mkali Simba Sports Club leo atakuwa dimbani pale KMC Complex kumkaribisha Bigman FC kwenye kombe la CRDB Federation Cup. Tutakwenda kuangalia kikosi cha Simba, lakini tutakwenda kumchambua kidogo Bigman FC. Lakini habari nyingine ambayo tunayo leo ni kuhusiana na viongozi wa Simba na Yanga wanakwenda kukutana kupanga tarehe ya dabi ya Kariakoo yenyewe itakwenda kupigwa lini na wapi. Lakini habari za kimataifa nitakupitisha kwenye ule mwongozo wa kushiriki kombe la dunia 2026. Habari nyingine ni mechi mbalimbali za kimataifa, kukosekana kwa wachezaji mbalimbali kwenye michezo yao inayofuata. Tuanze na ile habari ya mnyama mkali Simba Sports Club ambaye leo atakwenda kumkaribisha Bigman FC. Mnyama Simba Sports Club leo atakuwa pale KMC Complex kumkaribisha Bigman kwenye mechi yao ya CRDB Federation Cup. Sasa CRDB Federation Cup hii ni raundi ya 16, lakini atakayeshinda hii leo atakwenda kwenye hatua ya robo finali. Robo finali ambayo yenyewe inachukua timu 8 ambazo zenyewe zitakwenda kushiriki robo finali. Lakini ukiangalia hizi timu mbili, Bigman na Simba Sports Club, priority kubwa sana unampa Simba Sports Club kushinda mchezo huu, kwa sababu Simba Sports Club yeye kwanza anashiriki ligi kuu NBC Premier League. Bigman yuko Championship, lakini Bigman sio timu mbaya, ipo kwenye nafasi ya 7 pale Championship. Yes, ipo nafasi ya 7 Championship, anafanya vizuri, sio kama anafanya vibaya, hapana. Bigman anafanya vizuri, Simba Sports Club anafanya vizuri sana. Huu ndio utofauti wao wa kwanza, wapo ligi mbili tofauti. Utofauti wa pili ni quality ya wachezaji. Wachezaji wa Bigman ukiwalinganisha na wachezaji wa Simba Sports Club kuna utofauti. Wachezaji wa Simba Sports Club wana quality, wachezaji wa Simba Sports Club kidogo wana level zao, wana level za juu. Simba Sports Club ukimchukua kama mtu Jean Charles Ahoua alikuwa MVP Ivory Coast, ukimchukua mtu kama Deborah Fernandez Mavambo, ukimchukua mtu kama Joshua Mutale, ukimchukua mtu kama Shomari Kapombe, japokuwa leo akina Shomari Kapombe hawatocheza hii mechi kwa sababu Simba kwenye mechi kama hizi kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa wanapumzishwa, yes, wanapumzishwa kucheza. Ni mechi ambayo si wachezaji ambao watakuwa na ile kaliba kali ambao wenyewe tuliokuwa tunawazoea wakianza kwenye michezo mbalimbali mmoja kwa mmoja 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 mmoja. Yes, sasa tusubiri tuone itakuwa vipi, kwa sababu wachezaji watakaocheza leo kwenye kikosi cha Simba Sports Club tunategemea sio kile kikosi cha kwanza ambacho kitakuja kikaanza. Leo unaweza kuwakuta wakina Joshua Mutale, unaweza ukakuta wakina Okejepha, unaweza ukakuta wakina Ladack Chasambi. Yes, japokuwa wakina Elie Mpanzu wanaweza wakacheza, tunaweza tukawapa asilimia ndogo ya kina Elie Mpanzu, ya kina Ahoua, wakina Kibu Dennis kucheza, japokuwa kina Kibu Dennis wao wenyewe wako Misri, wakina Kibu Dennis wako Morocco. Hii leo wataenda Misri, leo asubuhi wameondoka kwenda Misri. Kibu Dennis, Mohamed Hussein, wachezaji ambao wenyewe waliitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Yes, watakutana huko huko Morocco. Lakini wachezaji ambao tunategemea leo kucheza ni wale wachezaji ambao hawapewagi nafasi mara kwa mara. Yes, unamkuta mtu kama David Kameta Duchu leo anaweza akacheza mchezo. Unakuta mtu kama Kevin Kijili. Yes, hao ndio wachezaji ambao watakwenda kuanza leo. Anaweza akacheza goalkeeper namba 3 yule Musa Abel anaweza akacheza. Yes, hicho ndio kikosi cha Simba ambacho wenyewe kitaweza kucheza mchezo huu wa leo. Tusitegemee kuona wachezaji ambao wenyewe wana uwezo wao mkubwa na wameshajitengenezea majina yao hapa Tanzania kaona kwenye mchezo huu. Lakini pia tutegemee wachezaji ambao watakaocheza mchezo huu ni wale wachezaji ambao hawapatagi nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Bigman ataingia vipi leo uwanjani? Kwanza, kwa timu kama Bigman, timu ambayo yenyewe inaingia kama timu ya pili uwanjani, kwanza mara zote Timu ambazo zinaingia kama timu namba 2 uwanjani lazima kwanza aje na akili ya kujilinda. Mindset yao ni defensive mindset cha kwanza. Mifumo defensive, ukisikia defensive mindset, mifumo ya defensive mindset inakuwaje? Kwanza mabeki wengi wanacheza kwenye eneo lao 5-3-2. Mfumo wa kwanza. Mfumo wa pili, kuna viungo wengi sana katikati, ni 4-5-1 au unazungumza 3-5-2 au ni big man. So big man wakitaka wamwin Simba, cha kwanza big man aje kwa kujilinda, walau apunguze idadi ya magoli kufungwa, kwa sababu obviously ni unamzungumzia big man anaweza kufungwa mchezo huu, lakini akitaka ajilinde kwanza apunguze idadi ya magoli, aje na mfumo wa kujilinda, lakini pia asikubali kupishana na Simba Sports Club. Akipishana na Simba Sports Club kuna mawili, afungwe magoli mengi au la asifungwe magoli mengi. Yes, awe na strong peoples, watu wenye nguvu sana ambao wana uwezo wa kupishana dakika zote 90 uwanjani. Hicho cha kwanza kitakachoweza kumsaidia Bigman kama Bigman. Akijilinda zaidi, Simba Sports Club wana mtindo wa kucheza kwenye zoni ya timu mpinzani. Zoni ya timu pinzani inamaanisha kwamba Simba Sports Club ana uwezo wa kucheza kwenye lile eneo la mpinzani. Yaani Bigman leo Simba Sports Club tunaweza tukategemea dakika nyingi sana Simba akaa kwenye ile zoni ya Bigman, ambapo hapo sasa unazungumzia ule mfumo wa 2-4-3-1 au unazungumzia ule mfumo wa 2-3-4-1. Wachezaji wengi wanakuwa kwenye zoni ya timu pinzani, lakini Bigman wajue uchezaji wa Simba Sports Club. Simba Sports Club uchezaji wake anapenda sana ku-overlap. Ku-overlap ni kimaanisha tunaweza tukategemea kumwona Valentin Nouma au Kevin Kijili au Duchu Kameta wakikimbia kwenye ile mistari ya mwisho. Mistari ya mwisho kukimbia kutafuta lango la mpinzani. Mchezo huu hata Elie Mpanzu anao, Kibu Denis anao, Awa anao pia. Kukimbia. Ku-overlap ni kukimbia kwenda kwenye eneo la mpinzani, alafu tuje tutegemee V passes. Inapigwa V pass, inamkuta number 10, inamkuta number 9, anamaliza goli. Au inapigwa cross chonganishi, inamkuta Fabrice Luamba Ngoma kichwa, inamkuta Mukwala kichwa, inamkuta Ateba kichwa. Yes. Inamkuta Chalabu Kalabwe kichwa, goli. Abdulrazak Hamza. Hii ndio michezo ya Simba. Nimewaangalia sana Bigman. Nimejaribu kuangalia mechi za Bigman nyingi sana. Nimejaribu kuziangalia, lakini uchezaji wa Bigman anacheza sana na viungo. Anacheza sana na viungo, anacheza sana na viungo. Sasa kucheza sana na viungo Simba pale, sema leo Yusuf Kagoma hayupo kwa sababu Yusuf Kagoma alikuwa kwenye timu ya taifa. So wanaweza akafanikiwa kwa namna moja au nyingine wakitumia viungo, wakitumia ule uchezaji wao wa kutumia viungo, anaweza akafanikiwa akaondoka na lolote kitu. Anaweza akapata goli, anaweza akapata goli akitumia viungo, kwa sababu viungo wale ambao tumewazoea wakatakuni wenyewe, japokuwa Okejepha is one among the best players. Ukimzungumza Deborah Fernandez Mavambo is one among the best players. So tunaweza tukategemea mechi ikawa ngumu kiasi kutokana na wachezaji ambao wa Simba watakavyoingia. Mechi itakuwa ngumu kiasi kutokana na Simba wataingia vipi, kwa sababu Bigman tushaiweka ni timu namba 2. Priority Simba Sports Club kuondoka na ushindi. Wewe unaweza ukaandika priority yako, unaona nani ana uwezo wa kuondoka na ushindi. Mechi ya leo ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Bigman. CRDB Federation Cup, anatafuta mtu kwenda robo finali. Yes, 2025. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na viongozi wanakwenda kukutana pale Benjamin Mkapa kwenye zile ofisi za BMT kupanga tarehe ya dabi. Sasa tutasubiri tutasikia muafaka wao wameongea nini na maamuzi yatakuwa vipi. Ni busara tena itatumika ama kanuni tena itatumika? Tusubiri tuone kama mechi hii itapangwa itakuwa vizuri, kwa sababu kwenye ligi NBC Premier League mpaka sasa hivi kwenye NBC Premier League unazungumzia timu zote zimeshacheza michezo 23 kasoro Simba na Yanga ambao wao wamecheza michezo 22 pekee. Sasa tunaweza tukusubiri tuone kwamba kama atapanga itakuwa vyema, kwa sababu huu ndo mchezo ambao una mvuto mkubwa sana hapa Tanzania, pengine Afrika. Simba na Yanga watakapokutana wanatoa mechi bora sana. Amini usiamini, ligi ya Tanzania, East Africa, Simba na Yanga wakikutana ndio mechi ambayo inatoa ushindani halisi wa football. Tanzania na East Africa pengine ndo timu ambazo zenyewe zina ushawishi mkubwa sana wa mashabiki, ina influence kubwa sana. Kwa hii mechi kama ikipigwa basi itakuwa ni mechi moja bora sana, ni mechi ambayo yenyewe itatupa ushindani mkubwa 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 sana. Tusubiri tuone kama atapanga, but sisi tuna wish wapange, waingie makubaliano mazuri na hatimaye mechi hii ichezwe. Hii NBC Premier League, Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Subiri tuone itapangwa tarehe ngapi, mwafaka utakuwa vipi. Mjadala mwingine umezua taharuki ni ule mjadala wa Feisal Salum. Feisal Salum bwana, kuna posti yake moja pale Instagram ameposti akiandika alhamdulillah nguvu moja, alafu comment ya kwanza pale ni ya Simba Sports Club imeandika nguvu moja. Sasa hii inaleta taswira gani? Inaleta picha gani? Kwa maana miezi kadhaa iliyopita kijana huyu alikuwa anahusishwa kwenda na Simba Sports Club. Oh, mara Mo amepeleka milioni 600, mara Mo amepeleka milioni 800. Yes, mara kijana huyu anataka kucheza Simba, mara kijana, kwa sababu Feisal Salum ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, wachezaji bora sana ambao Tanzania imebarikiwa. So kijana huyu ilikuwa kuna tetesi nyingi sana. Mara ameenda, mara atarudi Yanga kwa Engineer Hersi, mara ataenda Simba. Oh, kijana huyu anahitajika Wydad, kijana huyu anahitajika huko Uarabuni. Sasa ile post yake wengi wengi wameleta mjadala, imezua taharuki. Kijana huyu huenda msimu ujao tukamwona Simba Sports Club, au tusubiri, kwa sababu msimu ujao sio mbali, msimu ujao sio mbali, kwa sababu sasa hivi ligi zinakaribia kuelekea kwenye tamati mwishoni kabisa mwa msimu. Tusubiri tuone kama atamwaga wino pale nguvu moja Simba, ama itakuwa kuwaje, ni Azam wataruhusu kijana kumwachia kijana huyu ambaye ana mchango mkubwa sana pale Azam. Feisal Salum tangu afike Azam pale amekuwa na mchango mkubwa sana. Feisal Salum ni mechi chache sana ambazo halikuwa hana mchango kwenye timu, lakini uwepo wake uwanjani, Feisal Salum basi ana uwepo mkubwa sana pale uwanjani. Sasa tusubiri kijana huyu, kwa sababu Feisal Salum ni ukiwa na Feisal Salum kwenye kikosi chako basi ni bonge moja la msaada, ni msaada tosha sana, msaada tosha sana kwenye timu yako, kwa sababu Feisal Salum ana uwezo wa kucheza kama namba 6, ana uwezo wa kucheza kama namba 8, ana uwezo pia kucheza kama namba 10. Lakini pia usisahau Feisal Salum ana uwezo wa kucheza kama false 9, kwa sababu hata msimu uliopita Feisal Salum alimaliza na magoli 19. Haijawahi tokea kwenye karia yake ya mpira wa miguu kumaliza na magoli mengi kama hayo kwenye ligi kuu. Hiyo ndio ilikuwa kuhusu Feisal Salum, na hapo ndio inakuwa habari ya mwisho kwenye kitaifa. Lakini kimataifa nitakwenda kukuelekeza namna gani kombe la dunia 2026 hizo timu 48 zinapatikana vipi hizo timu 48 ambazo zenyewe zitakwenda kucheza kombe la dunia 2026. Kwanza jua host wa mashindano. Host wa mashindano ni Mexico, Canada na USA. Yes, Mexico, Canada na USA. Timu tatu hizo zihesabie, ziweke pembeni timu tatu kwanza. Lakini kumbuka tuna mabara sita. Mabara sita, bara moja binadamu hawaishi. Atlantic, bara moja ambalo binadamu hawaishi. Mabara matano yanabakia ambalo binadamu sisi tunaishi. Sasa bara la Ulaya lenyewe linajulikana kwa UEFA. Hilo linatoa timu 16. Hizo timu 16 zenyewe zinafuzu moja kwa moja kwenye kombe la dunia. Bara ya pili ni Afrika ambalo lenyewe huku sisi tunajulikana kwa CAF. Hii zinatoa timu 9. Timu 9. Lakini mabara mengine kama bara la Asia zinatoa timu 8, North America na South America ukizijumlisha zote zitoke timu 12. Lakini visiwa vya magharibi wenyewe wanatoa timu moja. Sasa hapo ukizihesabia hizo timu, twende sasa kwenye kuzipata 48. 48 kama 48. Tuanzie kwenye bara la Afrika. Bara la Afrika lina makundi 9. Makundi 9, kila kundi lina timu 6. Kwa maana Afrika kuna nchi 54. 9 mara 6 Jibu linakuja 54, timu 54. Sasa hizo timu 54 ambazo zenyewe zipo kwenye makundi 9, timu 9 zitakazomaliza nafasi ya kwanza, unamzungumzia Morocco, unamzungumzia Misri, hizo timu 9 ambazo zitakazomaliza nafasi ya kwanza zote zinakwenda kwenye kombe la dunia, timu 9 hizo. Lakini timu 9 ambazo zinamaliza nafasi ya pili, timu 9 ambazo zinamaliza nafasi ya pili zitachukuliwa timu 4 pekee ambazo zenyewe zimemaliza na alama nyingi. Kwenye hizo timu 9 ambazo zipo nafasi ya pili, utakuta kuna timu labda imemaliza nafasi na alama 15, nyingine 12, nyingine 10, nyingine 7, nyingine alama 8. So zinachukuliwa timu 4 ambazo zenyewe zimemaliza na alama za juu. Baada ya hapo hizo timu 4 zitacheza playoffs zenyewe. Hizo timu 4 ipatikane timu hii moja tu. Hiyo timu moja ndio itawakilisha Afrika. Sasa timu moja ambayo itawakilisha Afrika hiyo bado ina kipengele. Utachukua mabara mengine yaliyobakia 4. Nao watafanya mchakato huo huo kasoro bara la Ulaya ambayo yenyewe UEFA itafanya mchakato huo huo. Kasoro na bara la Ulaya ambayo lenyewe halina naniliu, halina playoff, na lile bara ambalo lenyewe linaenda kuandaa mashindano itatoa timu 2. Kama timu 2 playoff, chana na Afrika ambayo wenyewe anatoa timu moja. Bara lingine ambalo linaandaa mashindano hilo litatoa timu 2 za playoff. Baada ya kupatikana mwakilishi kutokea Afrika, sasa huyo mwakilishi atakwenda kucheza playoff. Atakwenda kucheza playoff. Pale kwenye playoff timu 6. Timu 6 zitakuwa timu 6, timu 2 zitapita. Timu 2 baada ya kupita zitakwenda kuweka jumla ya timu 48 zitakazokwenda kucheza kombe la dunia 2026. Nielewe vizuri. Afrika kuna makundi 9. Makundi 9, zile zilizomaliza nafasi ya kwanza, timu 9 zilizomaliza nafasi ya kwanza zinapita moja kwa moja kwenda kwenye kombe la dunia. Timu ambazo zimemaliza nafasi ya pili zinachukuliwa timu 4 ambazo zina alama za juu. Hizo timu 4 ambazo zina alama za juu zitacheza playoffs zenyewe. Playoff kama playoff zenyewe. Baada ya kucheza playoff kama playoff, itachukuliwa timu hii moja, atakuwa mwakilishi kutoka Afrika. Baada ya hapo, bara ambalo linaandaa mashindano itatoa timu 2 za playoff. Utaongeza na mabara mengine, jumla zitakuwa timu 6. Kwenye hizo timu 6, timu 2 zitapita playoff na kwenda kuweka idadi ya timu 48 kwenye kombe la dunia. So kwa sasa hivi Afrika inaweza kutoa timu 10 kwenda kushiriki kombe la dunia 2026 kama mwakilishi wetu atapita playoffs zote atakazocheza, na hii itakuwa hatua kubwa sana kwa Afrika kama Afrika. Tusubiri tuone, tumuombe Mungu bara letu la Afrika litoe timu 10 ambazo zenyewe zitakwenda kushiriki kombe la dunia 2026, yes, World Cup 2026. Huo ndio mfumo ambao wenyewe unatumika, ambao umetumika ili ufuzu kombe la dunia 2026. Habari nyingine ni kuhusiana na Alphonso Davies, huyu mchezaji wa Bayern Munich. Na Alphonso Davies bwana amefanyiwa upasuaji, so atakuwa nje kwa takriban miezi 6. Quick recovery, apone haraka Alphonso Davies, bonge moja la mchezaji. Yes, namba 3 ambayo wenyewe pia inahusishwa kwenda Real Madrid pale. Real Madrid, Alphonso Davies amefanyiwa upasuaji hapo jana, so tusubiri tuone miezi 6, quick recovery kwake ya miezi 6 hiyo. Alphonso Davies kama Alphonso Davies ambaye ni mchezaji tegemezi pale Bayern Munich. Alphonso Davies sure ni mchezaji tegemezi, anatengeneza magoli pia, kuna sometimes anafunga yeye kama yeye. Hicho subiri tuone quick recovery hiyo miezi 6 inaweza sifike pia miezi 6 akapata akapona haraka kwa dua za walimwengu, kwa sababu sisi kama wapenda soka tunamkubali sana Alphonso Davies na tunatarajia makubwa sana kwa kijana huyu Alphonso Davies kama Alphonso Davies. Yes, hizo ndo zilikuwa habari ambazo tumekuandalia hii leo kwenye Lokoma Sports. Mimi hapa ni David Chilongola pale Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Unaweza kunipata kwa jina la Chilo David 14, lakini pia usisahau kufuatilia kurasa zetu. Yes, YouTube pale @Lokoma TV, share, subscribe, like, comment. Lakini pia TikTok @LokomaTV, pale Instagram @LokomaTV. Hapa ndiyo shule ya michezo. Yes, wewe usipange kutoroka.